Imeendelea kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia taasisi za serikali, wadau wa maendeleo, ikiwa jitihada za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Katika kipindi hicho cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, jumla ya shilingi bilioni 14.2 zimetengwa kutumika katika kutekeleza miradi ya maendeleo kwenye sekta elimu, afya, maji, barabara, umeme na utawala. Kwa jumla, utekelezaji wa ilani kwa kipindi husika umefanyika kupitia fedha za serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpige makofi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, CCM oyee! Imepokelewa kupitia halmashauri ya wilaya, wakala wa usambazaji wa maji, usafi mazingira mijini vijijini RUWASA, wakala wa barabara vijijini TARURA, wakala wa barabara TANROADS, wakala wa usambazaji wa umeme REA na shirika la uzalishaji wa umeme Tanzania TANESCO. Miradi iliyotekelezwa kwa kila taasisi. Kila taasisi iliyotajwa katika taarifa hii ilishiriki kikamilifu katika utekelezaji wa ilani ya CCM 2025 kwa miradi iliyopangwa na kupokea fedha kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya 21 hapo. Halmashauri ya wilaya imepokea kutekeleza miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 8.7. Miongoni mwa miradi muhimu iliyotekelezwa na halmashauri ya wilaya kwenye sekta afya, elimu, uvuvi, utawala pamoja na ujenzi wa jengo la mama na watoto katika hospitali ya wilaya. Jana tumeenda kulikagua hili, kwa kweli serikali inastahili pongezwa, pigeni makofi. Ujenzi wa ukamilishaji zahanati ya vijiji Kibada, Chemchemu, Kilindoni, ununuzi wa vifaa tiba katika zahanati za Gonge, Kilindoni, Kifinge, kituo cha afya Kiegeani, ujenzi wa nyumba za madarasa ya shule za msingi, sekondari ambazo Msharaza, Skula, Kilindoni, Msufini, Vunjanazi, ujenzi wa mabweni wale wa chakula katika shule ya sekondari Kitomondo, Kilongo, pamoja na ukamilishaji wa jengo jipya la halmashauri ya wilaya. Mchanganuo wa miradi yote hiyo imeainishwa kwenye kiambatanisho A. Tutakutana mbele ya safari. Mbili, wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Wakala wa usambazaji maji wa mazingira vijijini RUWASA amepokea na kutekeleza miradi ya maendeleo mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 750,484 kama inavyoonekana hapo, ikiwemo mradi wa maji mamlaka ya maji Kilindoni, mradi wa maji wa Banja, Kifinge, Kiegeani pamoja na uchimbaji wa visima virefu 10 kwa ajili ya miradi mipya. Mchanganuo wa miradi hiyo kama ilivyoainishwa katika kiambatanisho B. Tutakutana mbele ya safari. Mbili, wakala wa vijijini TARURA. Wakala wa TARURA Mafia kipindi cha Juni Julai 22 23 amepokea utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya shilingi bilioni 1.7. Miongoni mwa miradi mingine ni ujenzi barabara ya lami kutoka Chui kwenda wapi barabara ya Changalawe, Songwe, Bweni, Baleni Msikitini, Ndagoni Chunguruma, huku sio lami, vumbi, Baleni Mkwawani, Dongoni Msufini, kupima Majangwa kama ilivyoainishwa katika kiambatanisho C. Wakala wa barabara TANROADS. Wakala wa barabara TANROADS kipindi 2022 25 ilipokea kutekeleza miradi ya matengenezo ya barabara ya lami ya Changalawe yenye thamani bilioni 1.2 kama ilivyoainishwa kwenye kiambatanisho D. Umeme. Shirika la uzalishaji la umeme TANESCO pamoja na wakala wa umeme REA kwa kipindi husika umepokea umetekeleza utekelezaji wa ilani, umepokea kutekeleza miradi ya thamani ya shilingi bilioni 1.7 ambayo miradi muhimu ni pamoja miradi ya kuvusha umeme kwenye visiwa vya Chole, Jibondo, Juani pamoja na upelekaji umeme kitongoji cha Unyamba B katika kijiji cha Kiegeani. Mchanganuo wa miradi ya umeme kama ilivyoainishwa kwenye kiambatanisho E. Hitimisho. Kwa namna pekee wananchi wa wilaya Mafia wanao furaha kubwa sana ya kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaongeza na mwenyekiti wa CCM kwa sababu ndio tunaongea hapa, Kwa uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wake bora na madhubuti katika kusimamia muungano wetu, amani, umoja, mshikamano na maendeleo ya nchi yetu tangu alipoingia madarakani. Kipekee tunamshukuru Rais kwa namna alivyotuletea fedha nyingi za maendeleo ya wilaya ya Mafia ambazo zinafanya utekelezaji wa ilani uwe katika kiwango ambacho wilaya hii haijawahi kushuhudia. Sisi watumishi wa umma tuko tayari kupokea maelekezo ya chama kwa ajili ya uboreshaji wa shughuli za utekelezaji wa ilani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala na jumuiya zake.
Huyu ni Pasta Paroko wote anavyo yeye. Zefania Sumaye, mkuu wa wilaya ya Mafia, tumpigie makofi. Tunayo heshima ya kuwasilisha utekelezaji ajenda hii iliyotoka kwenye kamati ya siasa kwa kikao cha halmashauri kuu. Sasa mwenyekiti, kwa ridhaa yako, kama umepokea basi tuanze kujadili.